Akizungumza mara baada ya zoezi la usafi lililofanyika katika soko la Kifumbikai, Mkurugenzi Sheikh Ahmad Ali amewataka wafanya biashara wa soko hilo kudumisha usafi pamoja na kutunza miundombinu ambayo imewekwa ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza. Aidha, amewataka viongozi wa shehia kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa usafi.
Jamani, hiyo si sahihi. Baraza la Mji ni msimamizi wa usafi. Tuna maeneo yetu ambayo tunasimamia na tunayafanya usafi. Maeneo mengine tunatoa elimu, tunatoa ushauri, jamani tufanyeni usafi. Kwa hiyo ni waase wananchi wenzangu, usafi tuujenge ndani ya tabia zetu. Mtu yeye mwenyewe awe anaumwa na usafi. Tukiumwa na usafi, sisi sote nadhani tutakwenda vizuri na mazingira yetu yatakuwa mazuri. Sitaki niseme mbali, tuiangalieni tu hali ya hili soko letu. Hali kwa kweli, mimi kama mkurugenzi pia nasema ni wajibu wangu kulisimamia kwenye usafi, lakini hali bado haiko vizuri. Na kwa nini haiko vizuri? Tunatengeneza mazingira ya hili soko kuwa haliko vizuri katika mazingira. Hawajawa tayari kusaidia kufanya usafi, au bado hawajawa tayari kuwajibika kufanya usafi. Niwaombe wananchi wenzangu ambao ni wafanya biashara, tujitahidi kufanya usafi sisi wenyewe kwanza, na sisi baraza la mji tuna jukumu letu pia la kufanya usafi, lakini na sisi wenyewe.
Mapema viongozi wa shehia ambao wameshiriki zoezi hilo la usafi wamewaomba viongozi wa baraza la mji kuendelea na zoezi la usafi huo pamoja na kuwataka wazazi kutoa elimu juu ya umuhimu wa utunzaji wa amani, hususa kuelekea kipindi cha uchaguzi mkuu wa nchi mwaka huu.
Ili suala hili naomba liwe endelevu, sababu uchafu sio mzuri. Kwa hiyo nampongeza sana mheshimiwa kiongozi wetu huyu alioimarisha hili suala.
Wananchi na waombeni, kipindi hichi kijacho ni kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo naombeni wananchi, tukae na watoto wetu, tuseme nao vizuri, wasije wakashawishika kufanya maovu yoyote katika nchi yetu. Tuilinde amani yetu ili tubaki salama.
Kwa upande wake, katibu wa soko la Kifumbikai ambaye pia ni mjasiriamali wa soko hilo, ndugu Abdalla Musa Abdalla, wameushukuru uongozi wa baraza la mji huku wakiahidi kudumisha usafi maeneo yao.
Na tutamuunga mkono kwa jitihada zote na tutaendeleza usafi katika soko letu hili.
Zoezi hilo la usafi lililojumuisha shehia tatu zilizomo wilaya ya Wete ikiwemo shehia ya Utaani, Jadida pamoja na Limbani. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Moldi Hamisi.